Mkutano wa kilele kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un umemalizika, ambapo Kim Jong Un amemwambia rais wa Urusi kwamba Korea Kaskazini inaunga mkono kikamilifu mapambano ya Urusi katika kutetea maslahi yake ya usalama. Zainab Aziz anaangazia yaliyojiri kwenye mazungumzo hayo.
Mkutano huo umefanyika katika kituo cha kisasa zaidi nchini Urusi cha urushaji wa zana za anga za juu katika eneo la mashariki ya mbali la Vostochny. Kim Jong Un amemwambia rais wa Urusi Vladimir Putin kwenye mkutano wao wa moja kwa moja uliodumu kwa takriban saa 2 kwamba Korea Kaskazini na Urusi zitaendelea kuimarisha uhusiano wao.
서로 관계를 우리
Ni msimamo thabiti wa serikali yangu kwamba tutaupa kipaumbele uhusiano wa Korea Kaskazini na Urusi na pia kuuweka kama kipaumbele cha kwanza cha sera yetu ya nje kuanzia sasa na kuendelea.
정부의 확고한 입장입니다.
Shirika la habari la serikali la Urusi TASS limeripoti kwamba kabla ya viongozi hao kufanya mazungumzo ya moja kwa moja ya pande mbili, walifanya mazungumzo na wajumbe wao na kisha rais wa Urusi alimwandalia dhifa ya chakula mgeni wake, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Marekani imeelezea wasiwasi wake kwamba hatua hiyo inaweza kuleta makubaliano ya kupeleka silaha kwa ajili ya vita vya Urusi huko nchini Ukraine. Wataalamu wanasema huenda Urusi ikayatumia mazungumzo hayo kujipatia makombora na vifaru kutoka Korea Kaskazini, nchi ambayo nayo ina kiu ya kupata teknolojia ya hali ya juu ya satelaiti na nyambizi za nyuklia. Kwa upande wake, China imesema mkutano wa kilele kati ya Kim Jong Un na Vladimir Putin unahusu uhusiano kati ya nchi za Korea Kaskazini na Urusi. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China, Mao Ning, ameuambia mkutano wa kawaida na wanahabari kwamba ziara ya kiongozi wa Korea Kaskazini nchini Urusi ni mpango kati ya nchi hizo mbili. Hapo mwanzo haikujulikana viongozi hao wa Urusi na Korea Kaskazini watafanyia wapi mkutano wao na kuifanya dunia kuingia katika hali ya kubahatisha tu, lakini hatimaye kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na rais wa Urusi Vladimir Putin wamekutana katika kituo hicho cha kurusha roketi huko Siberia. Huo ni mkutano wao wa kilele wa kwanza katika muda wa miaka 4.
Asante sana Zainab Aziz kwa ripoti hiyo.